Nafasi hii nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Meya wa Manispaa ya Bukoba kunipa heshima kuzungumza kwa niaba ya wote sote ambao tuko hapa, lakini pia niendelee kuwashukuru sana ndugu zetu wa MDH na MDC kama tulivyozungumza awali, viongozi wa mkoa, manispaa na wataalamu, lakini pia sana mgeni wetu kutoka Amerika. Nimependa sana mama ujio wako wa hapa, karibu sana. Niendelee kuwaomba, hii kata ni kata kubwa. Tunaomba kama kuna uwezekano, kwa sababu hitaji ni kubwa, mabinti wenye umri mdogo na mnachokifanya, ningeomba kama itawezekana hata mtuongezee watendakazi wengine ili kuweza kuboresha huduma zetu. Kama diwani wa kata Kashai nitafarijika ombi langu likipita, walau mabinti kama 20 au 30 au pungufu, lakini watoke Kashai. Kwanza utakuwa umeongeza ajira kwa mabinti zetu hawa, lakini pili utakuwa umeongeza ufanisi, lakini pia wanapajua kwa sababu ni maeneo ambayo wanaishi na watu wanaowatafuta wanawajua, kuliko kumchukua mtu kata nyingine wakati maeneo husika yapo. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ni ombi maalum, I'm sure atakuwa amelikubali mgeni wetu rasmi na viongozi wetu wa hapa na mabinti hao pia watokana na ofisi ya diwani kata Kashai na mtendaji wetu, kwa sababu ndio tunaofahamu wachakalikaji ambao wako vizuri na ambao ni wasikivu na ambao ni waaminifu kwenye kazi kama hizi. Kwa hiyo kwa maombi haya mawili, la kwanza ni ile la kutuongezea mabinti zetu kusudi waweze kupata ajira, kwa itakuwa limepita kusudi kuweza kuweka vizuri kazi zetu vizuri. Lakini la pili mama, maalum sana, please mama, naomba unipeleke Amerika nikapaone, lakini pia niseme niliyoyaona hapa, lakini pia tudumishe, tufungue milango mikubwa zaidi, kwa sababu kama kansela hapa ndio mwenye kata kubwa kuliko kata zingine zote. Lakini pia kama alivyosema naibu meya, she's my mother and she's my sister also, kwa hiyo we are together. Kwa hiyo nachokiomba, naomba tu ya appreciation yangu ichukue mama, ombi langu mama likipita, nitashukuru sana. Nitashukuru sana mama, ili na mimi niweze kujua kwamba Amerika walikuwepo na ndio mahusiano hayo. Lakini mwisho tuendelee kushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye utulivu wa amani wa nchi yetu unapelekea ninyi MDH na wenzetu wa CDC muweze kuweka utaratibu wa kuweza kufinance mambo haya, lakini pia kusaidia wananchi wetu. Bila amani mambo hata singewezekana. Na pia kuna msaidizi wake ambaye ni Mheshimiwa Mbunge Naibu Waziri wa Nishati Advocate Byabato, ambaye ni member of parliament wa hapa, kansela wa hapa Bukoba, jimbo la Bukoba Manispaa, tuko naye vizuri. Lakini pia na viongozi wetu waliobakia tuko nao vizuri. Kwa hiyo hapa tuna mahusiano mazuri ya chama tawala, serikali na wananchi, tuko pamoja. Ndio maana amani inatokea na mambo makubwa haya yanafanyika. Muendelee kuwa na amani, muendelee kuwa na imani, mtuongezee mashirika mengine zaidi, mtuongezee financial kwa ajili ya kuendelea kuboresha mambo yetu ili lengo letu kutimia. Na sisi tutaendelea kuwa waaminifu kwenu ili siku moja mama ukija hapa tukupokee kwa ngoma, kwa vigelegele, kwa shangwe. Mama, asante sana. Thank you very much.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel Sarakikya, ni daktari na ni meneja mradi ngazi ya mkoa, shirika la MDH Kagera hapa. Na leo tulikuwa tuna ugeni kutoka CDC Marekani kwa maana ya Atlanta, lakini pia na CDC Tanzania. Na dhima kuu au malengo makuu ni kuangalia shughuli mbalimbali za mradi huu wa DREAMS ambazo zimekuwa zikifanyika katika maeneo mbalimbali. Actually kwa upande wa Kagera tunatekeleza mradi wa DREAMS wilaya ya Muleba pamoja na Bukoba Manispaa. Na katika wilaya ya Bukoba Manispaa leo tuko kwenye kituo cha Kashai ambapo tumekuja kuona kazi nzuri ambazo zimekuwa zikifanywa kwenye mradi huu wa DREAMS. Na DREAMS tumekuwa tukishirikiana sana sana na serikali. Wageni wetu wamefanikiwa kutembelea maeneo mbalimbali ya mradi huu wa DREAMS katika kazi zetu. Sasa huu mradi wa DREAMS ukoje au ni nini? Mradi wa DREAMS unawalenga mabinti wenye miaka kati ya 15 mpaka 24 ambao wako nje ya shule lakini wako kwenye risk ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwenye mradi wa DREAMS inawasaidia kuwapa elimu ya mambo ya afya ili waweze kujilinda dhidi ya maambukizi ya ukimwi, wajilinde dhidi ya magonjwa ya ngono, wajilinde dhidi ya unyanyasaji, wawe na uwezo wa kujitetea au kitu gani cha wafanye kipindi wakiwa wamekutana na mazingira ya kunyanyaswa kutokana na jinsia zao. Kwa hiyo mradi wa DREAMS umejikita katika eneo hilo, lakini licha ya hapo mabinti hawa pia wanakuwa kwenye vikundi ambapo wanapata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, ambapo mafunzo haya wanapoyapata wanapata fursa pia ya kutengeneza kazi zao za mikono ambazo zinawasaidia kuongeza vipato vyao. Kwa hiyo tunaamini serikali pamoja na sisi wadau kwamba iwapo mabinti hawa wakiwa wana kazi za mikono wanaweza kutengeneza bidhaa wakauza na wakaondoa utegemezi.
kiasi kwamba itawasaidia kupunguza zile kujiingiza kwenye tabia hatarishi, kwa sababu licha ya kwamba wanafanya kazi mikono, wanapata na namna ya kubadilisha tabia zinazoweza kuexpose au kuwaweka kwenye tabia hatarishi za kupata magonjwa ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tuko pamoja na viongozi wa serikali hapa kwa ajili ya kuangalia shughuli hizi zote. Tumeanzia hapa kwenye kituo cha Kashai na kisha baada hapo tutakwenda kwenye ngazi ya jamii kwenda kuangalia kazi zinazofanyika kwenye ngazi ya jamii kwenye vikundi vyao vile ambavyo wanaokutana wa mabinti hao na kupata elimu na kujifunza kazi za mikono na mambo ya kiujasiriamali katika maeneo na mafunzo mbalimbali yanayofanana na hayo.
Mrimi ni Dream Coordinator upande wa serikali, niko ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa huu ujio kwa wageni waliotufikia leo, kwanza kabisa kwamba sisi kama serikali tumefurahia kwa sababu kama mfadhili akiwiwa akatoka eneo ambalo yupo akaja kufuatilia ambacho kinaendelea, sisi kama serikali inatupa moyo. Kwa hiyo ni hii yote ni kwa ajili ya collaboration nzuri iliyopo kati ya MDH pamoja na serikali, kwa sababu mradi unatekelezwa kwa niaba ya serikali. Watu wetu ambao wanahudumiwa wako ndani ya ardhi ya Tanzania, ni Watanzania wenzetu, lakini wenzetu wa MDH wanatusaidia kwa kiwango kikubwa sana kupitia mradi ambao wameupata kutoka CDC, PEPFAR. Hii inatupa moyo sisi kama serikali. Kwa hiyo kama wenzangu walivyosema, lengo la mradi ni kupunguza maambukizi kwa kundi la mabinti kati ya miaka 15 mpaka 24, kwa sababu kundi hili lipo kwenye riski kubwa ya kupata maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo focus yetu kubwa ni kupunguza, na kama dunia tumeshajiwekea malengo ya 95 95 95 ifikapo mwaka 2025, lakini tukaenda mbali zaidi mpaka kufikia 2030 tuwe tuna 0 0 0. Kwa hiyo hizi zote ni efforts kwa ajili ya kwenda kutimiza malengo ya kidunia ambayo yameshawekwa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana wageni ambao wametufikia, na tunaomba juhudi hizi ziendelee, waendelee kutupa sapoti zaidi ili tuendelee kupambana na ugonjwa huu, na hatimaye huko mbeleni Mungu akitusaidia tumalize hili tatizo kabisa.